Wakati hao watu wa Forward walikanyaka mtoto wetu pale kwa barabara, tulitoka hapa asubuhi. Na saa hiyo asubuhi hao vijana wetu hawakuwa wameamka. Juu hiyo kitu ilikuwa urgent. Tulikimbia mbio tukafika pale kwa barabara, tukapata mwili pale kwa barabara, lakini gari hatukupata hapo. Gari ilikimbia ikaenda mpaka huko juu. Sasa saa hiyo asubuhi watu walikuwa wanaenda kazi, watu walikuwa wengi sana kwa barabara, lakini wao watu pia walikuwa wamekaa kama wazazi, wakaona mtoto amekanyangwa kwa barabara na gari already inatoroka inaenda. Ilibidi wale raia walikuwa wanatembea kwa barabara walianza kufuata gari mwisho. Walifuata gari mpaka huko juu, huko juu karibu na petrol station ya huko juu kabisa, ndio wakapata gari hapo. Wengine walikuwa wanazuia gari wasiende, juu gari already ilikuwa inatoroka. Wakati walipata hiyo gari hapo, watu walianza na hasira, wakaanza kuchoma magari. Sasa hiyo hao vijana wetu hawakuwa wamefika kwa barabara. Watu moja moja ndio sasa walikuwa wanapigiwa simu wakuje, Musembi ameshakufa already kwa barabara. Sasa sisi wenyewe tulishikwa na uchungu sana, lakini tukiangalia vile mambo inaenda, watu wa Forward wako na mali, wako na haja na mali yao, hawana haja na ile mwili ilibondwa kwa barabara. Wako na haja na mali yao na wako na haja na kushika vijana wetu kwa barabara. Vijana wetu hawana amani, hawalali kwa nyumba. Sasa hii kijiji ni baya, kila mahali ni baya. Vijana wanaweza patikana na hao wakora kwa barabara, washikwe kwa barabara, waseme hao ni waizi. Juu hawana amani, wanatafutwa kila mahali. Sasa je, mimi nauliza watu wa Forward walikuwa wanataka walipwe milioni 5. Milioni 5 kama we ni mzazi, unaweza linganisha milioni 5 na mwili ya maisha ya binadamu? Sasa mimi sina mengi sana ya kuongea juu tumekwama na mwili hapa. Hatuna hata wasi yoyote. Tulienda kuchukua permit kwa chief. Chief already alikataa tusisanye matanga masaa ya kuanzia saa 1 kuendelea juu. Chief alituandikia permit kuanzia asubuhi hadi saa 12. Hataki kuona vijana wakisanya pesa kwa barabara. Tutafanya aje na hatuna namna? Hakuna otherwise vile tunaweza chukua mwili tutoe tupeleke nyumbani. Tunaweza pata usaidizi na njia gani? Juu hao vijana wetu ndio wangerogota shilingi moja mbili tatu kwa barabara. Tuangalie mwili hii mwili tuta traveling nyumbani na njia gani? Lakini sasa vijana wetu already wanashikwa, wanakamatwa na hatujui wanakamatwa kwa njia gani, hatujui wanakamatwa na makosa gani. Juu wale walichoma gari haijulikani ni wakina nani. Juu watu wengi sana walikuwa kwa barabara wakitembea. Sasa sisi tumeshindwa, au vijana wetu wanashikwa kwa nini? Hiyo ndio swali tunauliza. Na watu wa Forward hawajawahi kutupigia sisi simu na hawatutafuti, wanatafuta mali yao.